Alete fisi pamoja na kondoo zetu. Hiyo fisi ikaanza kuchukua kondoo, ikaanza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G, ikakula, si ndio? Imeendelea kukula makondoo yote. Sasa tunasema lazima tufukuze fisi kwa boma, si ndio? Fisi afukuzwe asifukuzwe? Fisi atolewe kwa boma asitolewe? Mimi huyu Kasongo alinidanganya, sikuwa namjua. Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, nilikuwa nafikiria ni Mkristo, atutudanganya, atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa, akasema atasaidia vijana ya bodaboda. Kuna kijana ya bodaboda amesaidika? Akasema atasaidia mama mboga. Kuna mtu amesaidika? Ni muongo si muongo? Hapa Ilasit tukatengeneza barabara kutoka Ilasit kwenda Taveta. Yeye akajenga Taveta kwa shamba lake, akawasha pande ya Ilasit, ndiyo watu waendelee kuumia. Huyu Kasongo ni mtu ya kujipenda. Shamba yake ameweka rami. Hapa watu wetu wa Maa wanaumia. Tunakuambia Kasongo, kabla huja kuja hapa kusema unataka kura ya Wamasai na watu ya Ilasit, kwanza umalize barabara ifike hapa Ilasit kabla hujaongea na sisi, si ndio? Mimi nimetembea jana huko ndani karibu kilomita 20, nimeaibika, hakuna kikingi hata moja ya stima. Mambo ya damu, nilikuwa nimeweka pesa hapa ya kusaidia wakulima milioni 175. Alipofukuza mimi kwa ofisi amesimamisha hiyo. Mimi nakuuliza William Ruto, hata kama uko na shida na Riggy G, wacha hii damu ya watu ya Loitoktok imalizike, isaidie wakulima wafanye mambo yao, si ndio? Si ndio? Harambee! Ilasit hoi! Mimi naomba watu wangu, tulipata shida kwa sababu ya kwenda harusi na gari ya Kasongo. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukahangaika, tukapata matatizo. Wazee wameniketisha chini, mabishop wameniketisha chini, wameniambia Riggy G, amuka, tengeneza gari letu, tengeneza chama yetu, tengeneza mambo yetu, uunde chama yetu ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu huko mbele. Ndio tuko na chama yetu ya DC. Wacha nione wafuasi wa DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Jana, ngoja kidogo bora bora. Watu ya Fuvuzela ngoja kidogo. Jana Kasongo amewachilia ile watu yake kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Ati Rais Uhuru Kenyatta amefanya makosa, ati kusema Kenya haiendelei vizuri, tukuwe na mabadiliko. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana warika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, my brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya.
Uko na haki ya katiba kuungana na Riggy G, tutafute serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kunipigia kura na kupigia ile mtu ambaye unataka. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Harambee! Harambee! Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta, kwenda tengeneza mambo ya bunge la kitaifa. Na mimi nataka nikimalizia niulize watu ya Ilasit, naomba tufanye mabadiliko hapa ya kisiasa, si ndio? Mimi naomba tutafute gavana ambaye anaelewa shida za watu ya Ilasit, si ndio? Na mimi nasema na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Shida yetu ni Kasongo ambaye ametufinya, ambaye